Kosi, kila kosi, kila kosi na standard yake. Elisha, ukirudi kwa maandiko, Elisha alisumbuana sana na wale manabii 850. Haleluya. Lakini ukiangalia kosi yake vile ilikuwa mpaka hawataki wale manabii wote, yeye alikuwa akijua mambo ya Mungu na akajua kabisa hawa watu wanajua hata kugeuza maji kuwe nini, hata wanajua sijui nini, lakini channel ya Mungu iko tofauti, iliyo na moto na uwezo. Ndio hawa manabii walishi. Na ukisoma Biblia inasema kwamba hata mfalme mwenyewe akasema nameri akurumiria kwamba uhu Mulungu wa Elisha nomo ndio mwenyewe, na ikawekwa saini hiyo bantu bakindo babaganga si nini wasiabudu hiyo. Huyu Mungu wa Elisha ndio aliyejibu kwa moto, ndio wafanye nini? Aabudiwe huyu. Sasa training ya wokovu lazima uelewe njia zake. Unaweza kuona mtu anakuwa mgonjwa anaanza kufunga na kuomba. Siku moja mimi nilikuwa nauliza, wewe unafunga na kuomba, unafungia nini? Huna neno. Haleluya. Hivi sasa kama watu hawasikiage mafundisho, tulizungumza mambo ya shida ya mtoto. Mama anguo wenda wada mafundisho, yeye alienda akaomba tu. Maana neno likonda. Yesu alifundisha kanisa vizuri. Akasema maneno yangu yakijaa ndani yenu, lombeni chochote. Na hiyo ndio watu walienda wakapotea. Hawataki neno. Unanipata? Hawataki nini? Neno. Tukirudi katika maandiko, Ezekieli anaambiwa na Mungu. Ukisoma hapo vizuri unakuta mpaka Ezekieli anaambiwa sasa, unajua neno, wewe ndio utasema neno, ndio mifupa ifanye irudi, ndio nyama zikuje, ndio damu ikuje, ndio kila kitu, ndio Mungu sasa ahusike na kuweka pumzi. Manake amrishe pumzi kuu kutoka kwa Mungu sasa. Sasa kilambo cha mbili mwanadamu lazima uelewe neno. Neno kabisa likishajaa na uelewe kila neno liko na step yake. Shika mwananipata. Ukishajua neno, hapo mwanzo kulikuwako neno, na bila neno hakuna chochote kingefanyika.